Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Right, today's lesson, this one is the uses of the there in the future tense. Somo lililopita lilikuwa matumizi ya neno there in the future tense, katika wakati ujao ilikuwa jinsi ya kusema kutakuwa kuna. So this one is negative, jinsi ya kukataa, jinsi ya kusema hakutokuwa kuna, right? Today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema hakutokuwa kuna. So kama unataka kujua jinsi ya kusema hakutokuwa kuna, let's dive in the lesson, right? Previous lesson was jinsi ya kusema kutakuwa kuna. So this way is how they say hakutokuwa kuna. So kama unataka kusema hakutokuwa kuna, use this way. So we say there will not be. Previous lesson was there will be. Ilikuwa jinsi ya kusema kutakuwa kuna, sema there will be. So today tuna add not, inakuwa sasa inakataa. We say there will not be means hakutokuwa kuna. So this way is in singular and plural, njia ni katika umoja na wingi. Kitu ambacho kitajulisha kwamba ni sentensi ya umoja na wingi, kitu chako utachokiweka mbele kiwe katika hali ya umoja au kwa wingi, basi utaongezea s, right? So the question, will not there be, je, hakutokuwa kuna? We answer yes, there will not be, ndio hakutokuwa kuna. No, there will be, hapana, kutakuwa kuna. There will not be, hakutokuwa kuna. The question, will not there be, je, hakutokuwa kuna? Teka katika dash dash, utaweka kitu chako kama ni umoja au kwa wingi utaongeza s sana sana, right? Yes, there will not be, ndio hakutokuwa kuna. No, there'll be, hapana, kutakuwa kuna. So there's contraction. There will not, we say won't. So here we could say there won't be. The question, won't there be? Yes, there won't be. No, there'll be. This is called contraction ambayo native sana wanatumia. So kama utatumia will sound like a native because they must use this way, right? Examples, there won't be the question at the end of this lesson. Hakutokuwa na maswali mwishoni mwa somo hili. The question, won't there, will not we say won't, we said there won't. So won't there be the question at the end of this lesson? Je, hakutokuwa na maswali mwishoni mwa somo hili? The answer, yes, there won't be. Ndio kutakuwa na maswali. No, there'll be. Hapana, kutakuwa na maswali. Will be, we say there'll be, right? So number two, there won't be many people in the meeting. Hakutakuwa na watu wengi katika kikao. The question, won't there be many people in the meeting? Yes, there won't be. Ndio kutakuwa na watu wengi. No, there'll be. Hapana, kutakuwa na watu wengi. So this is how we say, this is how we write, and this is how we speak. Kiingereza ni hiki hapa, fanyia mazoezi. You're gonna be better speaker and more fluent if you use it this way. So practice. There are three types of practice. The first one is to write down your own sentence. The second is to speak by yourself, think in English, and this last one to find people to speak to. So tumemaliza topic ya jinsi ya kusema kuna, write this or that there. Tukutane katika topic nyingine. Don't miss that topic. Thanks a lot for being with me.